Kidogo. Ikiwa imesalia siku moja kabla ya uchaguzi mkuu wa Marekani hapo kesho Jumanne, wasiwasi umetanda kote nchini kutokana na kwamba uchunguzi wa taasisi za maoni unaonyesha hakuna mshindi wa moja kwa moja kati ya Kamala Harris na Donald Trump. Kilicho wazi ni kwamba watu wanaonekana kuwa na hamasa ya kushiriki katika uchaguzi kutokana na idadi ya waliokwisha piga kura zao kufikia milioni 71, ikiwa idadi kubwa kuwahi kutokea. Abdul Shakur Abud akiripoti kutoka mjini Minneapolis anasema vituo vya kupiga kura vilifunguliwa hadi jana Jumapili, ikiwa ni tukio nadra kutoweka.
Nilipotembelea kituo kimoja cha kupiga kura katika mji wa Brooklyn Park, mkuu wa kituo ameniambia kwamba walilazimika kufanya hivyo kufungua ofisi siku ya Jumapili kutokana na idadi kubwa ya watu waliokuwa wanaendelea kujitokeza kupiga kura katika jimbo hilo ambapo zoezi limefanyika kwa siku 42. Mji wa Minneapolis ni miongoni mwa miji mikubwa ya Marekani yenye wahamiaji wengi na hasa kutoka nchi za Afrika, na ni jimbo lenye Wamarekani wenye asili ya Kiafrika wengi wanaogombania viti vya bunge la taifa. Hapa Minnesota, Hulda Mumanyi Hitzle, Marekani mwenye asili ya Kenya, akipata ushindi kesho atakuwa Mkenya wa kwanza kuingia katika bunge la jimbo lolote hapa Marekani.
Nimefanya kazi nyingi pamoja na jamii ya hapa katika kuwahamasisha jamii kuhusu masuala muhimu ya afya, elimu, makazi, huduma za afya na huduma za watoto.
Samuel Mwangi, Marekani mwenye asili ya Kenya, ni mmoja kati ya wagombea kiti cha baraza la mji wa Minneapolis. Anasema katika jimbo lao hali ni nafuu zaidi kutokana na kwamba hili ni jimbo la bluu, yani linadhibitiwa na chama cha Democratic.
Tumejaribu sana, yani tumejaribu na tunafanya tume zile door knocking, tumeongea na resident na tunaona maendeleo iko mzuri sana.
Minnesota ni jimbo anakotoka pia Marekani wa kwanza mwenye asili ya Kiafrika kuchaguliwa katika baraza la wawakilishi la bunge la Marekani, Ilhan Omar, na hilo wachambuzi wanasema limewahamasisha zaidi Waafrika kushiriki katika siasa na kugombania viti vya serikali. Dr. Ndaga Mwakabuta, mhandisi wa masuala ya teknolojia, anasema na hii inatokana zaidi katika jimbo hilo kutokana na kwamba idadi kubwa ya wageni wanaoishi huku ni Waafrika.
Sababu ya kubwa ya kwanza ni namba. Kwa mfano, kwa ndugu zetu wa Somali wako wengi sana, especially hapa Minnesota. Wanasema kwamba ukiondoa Somalia kwenyewe, idadi ya Wasomali wengi duniani iko hapa Minnesota. Kwa hiyo ile namba yao na ule ushirikiano wao pamoja.
Kesho basi inaaminika asilimia 50 waliojiandikisha watajitokeza kupiga kura, na matokeo yanatarajiwa usiku sana kutokana na ushindani mkubwa na idadi kubwa ya watu walioshiriki katika kupiga kura. Abdul Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Minneapolis.